Baada ya matokeo ya KCPE kutangazwa ghafla na waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i mapema leo, Wakenya walishangaa. Ila furaha na bashasha ziliibuka kote nchini wakati watahiniwa wakipokea matokeo hayo. Katika kaunti ya Baringo, wazazi, walimu na wanafunzi walishangilia katika shule ya msingi ya King Hill baada ya kupokea matokeo. Hawakuweza kuzuia furaha yao kwani walimiminika shuleni na kuimba nyimbo za shangwe. Mwanafunzi Kiplimo Aengo aliibuka kidedea kwa kukokonoa alama 430.
I'm grateful to God for the marks that I scored. I'm grateful to my teachers, my parents, and the board of this school. They have been a great help to me achieving these marks. The teachers really work hard over here, and I will just like to thank God for them.
Wakati huo huo, Juliet Msimbi ndiye mwanafunzi bora kaunti ya Uasin Gishu baada ya kuzoa alama 431. Akizungumza na wanahabari shuleni, Musimbi alisema hakutarajia kupata alama hizo na anatarajia kujiunga na shule ya kitaifa ya wasichana Alliance.
Yeah, I was quite surprised, and also it's quite tense, for I did not expect the results to come today, but I just prayed to God and just took deep breaths, hoping for the best.
Huku haya yakijiri, kaunti ya Bungoma haikuachwa nyuma katika shamrashamra hizi. Katika shule ya kibinafsi ya Marel, mwanafunzi wa kwanza Titus Anyona Ogongo alizoa alama 434.
And it feels good to lead in a school. It's all thanks to the teachers, their advices, and also this hard work is what leads to such results.
Na vilevile katika kaunti ya Nakuru eneo la Naivasha, shule ya Little Friends Junior Academy iligubikwa na bashasha baada ya mwanafunzi wao Mary Muthoni Maina kukwangura alama 425 na kuibuka bora katika kaunti ya Nakuru. Tukivuka hadi kaunti ya Garissa, Abdullahi Mohamed alipata alama 414 na kupamba shule ya msingi ya Munara mjini Garissa.
I'm very pleased with the kind of performance that we have received this year, and we are praying that come next year again, we get the same result. I must say I'm very much pleased this year because for the first time we have seen exams being done without any leakage.
Wengi wa wanafunzi waliofanya bora walisema kuwa matokeo yao ya kuridhisha yaliletwa na kutia bidii masomoni. Labaan Shabaan, KUTV.